Waziri, wabunge, viongozi wengine na wananchi wa Geita na Tanzania. Tulikuja hapa kwa sababu ya shule hii ya msingi ambaye marehemu, kawaida nawaambia kwa Kiswahili muongezee maneno ya huku bara, kwa sababu huko bara tuko na maneno mengi. Marehemu hakuniomba. Ukisema aliniomba unakuwa umekosea. Hakuniagiza. Not kuagiza, kuamrisha. Hakuniamrisha. Kwa lugha za huku tungesema akangambira. Sijui hiyo mnasemaje kwa Kiswahili? Aliniambia, but it's not the same. Kinapunguza. Wakati nilikuja hapa, marehemu alipendekeza kwamba tujenge shule hapa, tumie jina la Museveni, ukujeta, to call it. Now, sijui kwa nini aliniambia hivyo, lakini kuniambia, aliniambia vile vile jina la kijiji hiki. Kumbe kijiji wanakiita Nyabirezi. Wakati nilisikia hilo neno nilisikia ajabu. Labda niliongee juu ya hilo swala kwanza kabla sijaongea kwenye shule. Hilo neno Nyabirezi ni neno la zamani sana la lugha za hapa. Ukisema Ebirezi unapandisha sauti, inamaanisha ng'ombe yenye a patch, white patch kwenye usoni. Kuniambia kujenga shule sio kusema kwamba Tanzania ilikuwa haina pesa za kujenga shule hii. Not at all. Lakini ni undugu. Kule niliomba kwa sababu ya undugu. Mimi ndio niliomba. Excellency, niruhusu nijenge. Nilikuwa na hao watu, tulikuwa pamoja. Niko na uwezo kiasi sasa, siweza kushindwa kuweka kumbukumbu. You say kumbukumbu? Yes, kumbukumbu. So kwa hiyo na hapa ni mambo mawili, kumbukumbu na urafiki. Ndio maneno mawili. Sasa natoa ombi lingine, Mheshimiwa Rais. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kupata kitu chochote, kituo au institution. What do you call institution in Swahili? Taasisi. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kuwa na kituo au taasisi wanaita Yoweri Museveni. Haijakuwepo. Na haikuwepo kwa sababu kule Uganda nilipinga kabisa kuita vitu vya watu jina langu Museveni. Please.
Sitaki jina langu kuwa kwenye vitu vya watu. Mimi niko na ng'ombe zangu, niko na watoto wangu hapa, nawasaidia kumaliza shida zenu, nitarudi kwenye ng'ombe zangu. So I don't want you to call anything of yours jina langu. I don't want. So that's why there is nothing called Museveni anywhere in the world other than my wife and some of my children who agree to use my name. Some of them refuse. Lakini kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wameamua, siwezi kupinga, siwezi lakini natoa ombi moja. Nilikuwa napigana na TPDF, tulikuwa pamoja kwenye mapigano na TPDF. Yale mashule mawili yale ya kule, naomba rais, hayo mashule mawili ya Nyamiaga na Muhutwe, viongozi wa jeshi watafute battles ambazo mapambano ambazo TPDF ilipigana ndani ya Uganda, watoe neno la ile eneo, waseme hii shule sasa ni shule fulani kwa jina lile. Hii ndio ombi langu. They can go in the records, know which battles. I know some like Rukaya, 201, 201, 207, 208 na nyingine, but then you name those schools. Majina ya Uganda mahali TPDF ilipigania ikashinda, iwe kumbukumbu hiyo, so that I balance this Museveni thing with TPDF. Mwisho mmoja amezungumzia juu ya bomba la mafuta, nadhani mkuu wa mkoa, bomba la mafuta litapita hapa. Juzi tulikuwa Dar es Salaam tunazungumzia kitu wanaita kwa Kiingereza local content. Maana yake wananchi wa Uganda, wananchi wa Tanzania watafaidika vipi kwa mradi huu? Wengine watapata kazi, ajira, lakini how about supplies, chakula nini? So I discussed with Her Excellency the President Samia, and we said, how about agriculture? Why don't we, because in Uganda, sijui hapa nyinyi mnaweza kuwa mko na bahati, lakini Uganda mimi nilipata shida ya watu kulala. Wanalala, wako na ardhi, wako na kila kitu, lakini hawajui kuvitumia. Mradi wanafanyia tumbo peke yake. Okora enda yonka, ndio tunasema kwa lugha za kule kwetu. Okorera enda yonka, kutumikia tumbo peke yake. Sasa a big war mpaka mwaka 2013 manyumba ya Uganda 68% walikuwa wanafanyia tumbo peke yake. Tena hao watu wa Ministry of Finance wanawasema ni subsistence farmers, ni watu wa kutumia tu, wa kufanyia tumbo peke yake. Lakini unafanyia tumbo mheshimiwa, huna mahitaji mengine ambayo sio ya tumbo. Nani atakujengea nyumba nzuri? Nani atakununulia?